Ona vile kamati ya bunge ya urasibu wa pesa za serikali imekuwa inachunguza sakata ya NYS. Hiyo ikiendelea, ingine imelipuka katika Wizara ya Afya. Na tangu ilipuke, jambo la kushangaza ni kwamba rais wetu amenyamaza kimya kabisa, hajaongea lolote. Tumeona naibu wake anajaribu na roho hafifu kutetea wale ambao wamehusika na mambo isiyokubalika katika Wizara ya Afya. Sisi kama viongozi tunajua katiba katika vipengele vinavyohusika na uwajibikaji wa viongozi. Wewe ukiwa kiongozi, ukiwa rais, jamii yako wakiwa dada zako, ndugu zako na wengine wale karibu na wewe, hawawezi kuchukua mali ya wananchi alafu tuseme wao pia na wanawake na Wakenya wana haki ya kuchukua. Hiyo haiwezekani. Na sisi kama wana CORD, sisi kama wana Ford Kenya, tukisimama hapa tunakemea mambo ya ufisadi ambao umeendelea kila mahali. Ile Wakenya wanaona ni wizara mbili tu, ziko zingine zaidi ya 18 na lazima zipigwe msasa, zichunguzwe pesa ya umma inatumiwa namna gani.